Ya Kenya katika mashindano ya hadhi nje ya mipaka ya Kenya. Kwingineko ni kwamba timu ya taifa inayoshiriki mchezo wa unyanyuaji uzani maarufu kama powerlifting wameelezea matumaini yao kuzoa medali kwenye mashindano yajayo ya Jumuia ya Madola. Kikosi hicho kinajivunia uwepo wa mshindi wa medali ya fedha na shaba kwenye mashindano hayo miaka ya awali, Joyce Wambui. Timu hiyo inafanya mazoezi ugani Kasarani papa hapa jijini Nairobi, na alitangamana na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire. Jeff Mogire, kulikoni?
Na timu kadhaa katika uga huu wa Kasarani, timu za kitaifa zinafanya mazoezi na maandalizi ya mashindano ya Jumuia ya Madola yatakayoandaliwa huko Birmingham, Uingereza. Lakini katika eneo hili la Kasarani, timu ya powerlifting vilevile ipo ndani, ambayo ni wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile. Powerlifting ni mchezo sawia tu na ule wa weightlifting, lakini tofauti kubwa hapa ni kwamba unapofanya powerlifting ni kwamba unanyanyua uzani ukiwa umelala chini, lakini weightlifting wewe unanyanyua uzani ukiwa umesimama, ama kuna tofauti tofauti uzani unaotegemea na ule uzani ambao unanyanyua. Kwa hivyo tunazungumzia timu ya taifa ya wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile, vilevile wanafanya kunyanyua uzani kusaidia taifa. Baadhi yao wameshinda medali. Nimesema na Joyce Wambui ambaye ni mmoja kati ya wachezaji wameshiriki mashindano ya Jumuia ya Madola mara tatu. Ameshinda medali mara mbili na ambayo ni fedha na shaba, lakini mwaka 2018 akakosa medali hiyo ya shaba kwa alama mbili tu. Joyce ni mchezaji ambaye ana uzoefu na anasema kwamba anapoelekea Birmingham ana nafasi kubwa sana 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 kutoa medali. Nimesema naye pamoja na kocha wake wakizungumzia maandalizi yao pamoja na nafasi walionayo katika kutoa medali katika mashindano haya yajayo huko Birmingham kuanzia tarehe 28 mwezi Julai hadi tarehe 9 mwezi Agosti.
Mimi ni Joyce Wambui Njuguna. Niko katika mchezo wa para powerlifting ambao huwa tunashindana kuinua uzito, na katika maandalizi yetu mi naona tumejiandaa visawasawa, kwa sababu training haikuanza hasa camp kwanza, tulikuwa tushaanza kujiandaa tangu pale mwanzo kabla tuingie katika hii camp. Na katika mambo ya wale ambao wamechaguliwa kwa timu, naona kila mtu wako tayari kabisa na tunatarajia mambo mazuri pale mbeleni.
Pia nilifanikiwa kwenda Olympics ambapo nilimaliza position 5 na nilifurahia sana kwa sababu nilikuwa the first female to qualify in Kenya, ambapo hakuna msichana mwingine ashawahi qualify. Saa hii maandalizi yangu iko mzuri, inaendelea vizuri na natumai nitafanya my level best kwa saa hii na target kupata gold medal cause nimetrain ya kutosha na naona niko tayari.
Kwa kawaida uwepo wa mchezaji mwenye tajriba, mwenye uzoefu kwenye timu yoyote ya kitaifa ama iwe ni timu ya kawaida, inawapa motisha na changamoto kubwa wachezaji ambao wapo kwenye timu hiyo na wanaodhamiria kushinda medali. Kwa hivyo uwepo wa Wambui kwenye timu hii ya wachezaji wasio na uwezo wa kutembea inawapa wachezaji hawa nafasi kubwa sana na motisha kwamba watashinda medali wanapoelekea kwenye mashindano ya Jumuia ya Madola huko Birmingham.
Hiyo pekee inanipa motisha na kujua ya kwamba medali naiona na macho, kwa sababu ukiangalia hapo awali alipata medali akiwa amebeba kiwango cha chini na sasa yuko juu, na natarajia wote wawili ni medali.
Najisikia vizuri kwa sababu amekuwa akinisaidia sana. Nimeweza kulearn a lot kutoka kwake, especially kwa technique, kwa sababu mi nilianza mchezo 2015 na nilifanikiwa kupata medali kwa tulienda All African Games, na kwenda huko alichangia sana kunisaidia kwa technique, ambapo hadi wa leo sijai sahau na hiyo technique. So najivunia sana kuwa na yeye tukiwa timu moja.
Serikali kwa upande wake, kwa ushirikiano na kamati ya Olimpiki nchini Kenya, imefanya juhudi zake kuhakikisha kwamba wachezaji wana mazingira mazuri ya kufanya mazoezi, kujiandaa Na kuhakikisha kwamba wanapoelekea pale nje wana changamoto kwamba wameweka kwenye mazingira mazuri ili wazoe medali kwa taifa lao. Kwa hivyo serikali kupitia NOC imehakikisha kwamba wachezaji wa Kenya wanapata marupurupu yao kwa wakati ufaao na kila kitu kiko shwari wanapoendelea kushiriki mazoezi yao kambini.
Nashukuru Olympics Committee ambaye ni NOC kwa kututayarisha vizuri. For the first time wametumotivate, so ile wametuachia ni mazoezi, hakuna mtu ako na shida yoyote nini, ni kuchapa tu mazoezi. Alafu pande ya mazoezi kulingana na ile mchezo tunaenda, ni tunatarajia medali.
Back in the year 2014 ambapo niliwahi kushinda bronze. Nayo 2020 tulienda katika championships kule Nigeria na nikaweza kushinda silver. Commonwealth hiyo ingine ambayo ilikuwa Gold Coast 2018 nilishindwa tu na points 2 tu ambapo ningejishindia silver. So kwa wakati huu ambapo vile tunaelekea kule Birmingham, nina matarajio makubwa ya kwamba Mungu akiniwezesha na katika usaidizi wangu kutokana na coach na wachezaji wenzangu, naomba Mungu, naona kuna mema ambao maybe naweza toka na medali pia, na hayo ndio matarajio yangu.
Maandalizi yataendelea hapo ugani Kasarani hadi timu ya taifa itakapoondoka hapa nchini Kenya kuelekea Uingereza. Matumaini makuu kwa taifa ni kwamba medali zije kwa wingi wanaporejea humu nchini tarehe 9 mwezi wa Agosti.
Kila laheri.